Mashabiki zangu, mada yangu nyingine ninayo, kuna mtoto wa kike amenihadisia, akaniambia, mama lao, nilikuwa na mchumba wangu. Huyo mchumba wangu alijipresenti nyumbani. Wakati alikuja kujipresenti alikuwa msafi sana, hata mimi sikuamini kwa kazi nimemwona anafanya. Mwanaume huyo ni handsome, alikuja amependeza na nyumbani wakamkubali. Tukaanza kufanya relationship, tukawa pamoja. Na tuko tunapanga miradi ya kutoleana mahari tuoane. Mwanaume huyo siku moja anakwenda na kakaangu supermarket na mdogo wangu, tunamuona amebeba machupa. Machupa, kumbe ule mwanaume anaokota machupa barabarani, anawekwa kwenye kiplastiki, anabeba kichwani, anakwenda kuuzisha scrap. Mama lao, nilishangaa. Nilimkimbilia ule mwanaume nikamuita, kuniona akashtuka, akaanza kukimbia. Nikamfuata nyuma. Nilipomfuata sikuamini, nikasema inabidi paka nimfuate mpaka mwisho nijue kama kweli ni yeye nimemfananisha. Kufika pale nikamkuta ni yeye. Akanambia, nilikuonea aibu na familia yako, ndiye maana nilikimbia, ndiye kazi yangu ninayoifanya. Na nguo zangu ninavaa siku zote ni hizi. Siku ile ya kuja kwenu nilifanya maandalizi, lakini kazi yangu ni hii. Mwanamke akasema, mbona unanipa hela sana, unanihudumia vizuri, kumbe kazi yako ni kwenu, utanambia ile hiyo kazi ndio unapata ile pesa kunihudumia. Kijana akasema, kweli ndio kazi yangu na ndio pesa napata kukuhudumia kupitia haya machupa. Kwa hiyo niliona tu aibu, ndiye maana nilikimbia, sababu ulikuwa hufahamu kazi yangu, ila kuanzia leo kazi yangu ni hii. Sasa choice ni ya kwako, kukubali nikuoe au utasemaje? Mama lao, unanishauri nini? Ushauri wangu ni una wengine waweke comment, wale ambao wana fikra. Mimi najua mwanaume ni mwanaume, ili mradi anakujali, amekuheshimisha, amefika kwa wazazi, kazi ni kazi, haijalishi. Leo anaokota machupa, kesho atadrive, kesho kutwa atakuwa kwenye shughuli kubwa, mtondogo atakuwa big man. Mwanaume ni mwanaume, mwanaume sio maskini kama anapambana. Mwanaume maskini ni ule mvivu wa kazi, ila mwanaume mwenye kujituma sio maskini. Kwa hiyo ushauri wa mama lao.